Alaihi wasallam anasema waja hawafanyi madhambi ya aina tano isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapelekea adhabu za aina tano. Miongoni mwa madhambi hayo, wakipunguza katika mizani, munia minhumul matar, mvua itakoma, ukame utakuja. Wailul lilmutaffifin. Amir al-Mu'minin Umar alikuwa na bakora yake ilikuwa inaogopewa kuliko upanga. Alikuwa akiingia sokoni pale, akimkuta mtu lile debe lake kalipiga chini hivi, anapima vibaya, anamtia bakora, ambia tamna minna al-matar, wewe unatuzuia mvua, unaleta ukame. Dhambi ya pili na ya tatu na ya mwisho akasema pia watu wakikithirisha alfawahisha. Alfawahisha ni neno la Kiarabu, shurahu wanasema fawahisha ni zinaa pamoja na liwat. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, waja wakikithirisha liwat pamoja na uzinifu. Na leo zinaa imekuwa rahisi kuliko hata ndoa. Hayo mambo ya liwat ndio hadith wala haraj, na wengine huhalalisha kabisa. Wakikithirisha mambo mawili haya, anasema Mwenyezi Mungu atapelekea maradhi ambayo waliopita kabla yao hawajakutana na maradhi hayo. Ni kweli kupitia uzinifu na liwat kuna gonoria, kuna kaswende, kuna urinary system UTI, lakini pia kuna ukimwi, na wanaoambukizwa kwa kujamiana ni wengi zaidi kuliko njia nyingine zozote zile. Kwa hiyo tunaweza tukasema haya maradhi ya ukimwi nayo yatapona kwa istighfar. So inakuwa kama ni laana hivi, ili kuthubutu yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadaye, kwa sababu tupo katika uwanja wa tiba na yenyewe lazima tuyajadili, kwa sababu watu wanakwisha na hatuna sehemu za kusema isipokuwa sehemu kama hizi. Wiki iliyopita kama mnakumbuka, tulisema binadamu matatizo aliyokuwa nayo ni ya aina tatu, na insha Allah leo nitatoa tiba kidogo kidogo, na mkinipa masikio sikivu tutapata faida kubwa. Tusemeni insha Allah. Maradhi ya kwanza binadamu ambayo yanamsumbua ni maradhi ya akili. Mtu akiwa na matatizo ya akili, mwili hausalimiki, na akili ni mali. Akili ni jambo kubwa sana katika Uislamu, na akili ina vipimo vyake, lakini haina mashine ya kupimwa. Yaani duniani kote mpaka mataifa yaliyoendelea hakuna mashine sananzir, kuna injini fulani, kuna mashine ina uwezo wa kupima akili kwamba hii akili imezidi au akili imepungua. Hakuna, isipokuwa akili inapimwa na akili. Kuna mtu ukimtizama tu unahisi huyu zimemruka huyu, lakini hakuna mashine ya tafiti ya akili. Na wengine wakasema akili iko moyoni, wengine wakasema akili ipo kichwani. Allah asema lahum qulubun la yafqahuna biha. Wengine wasema akili ipo moyoni, baadhi ya wanazuoni. Wengine wasema akili ipo kichwani na mfano wa hivyo. Na Waarabu wakasema yuqasaru almar'u baina asgharain hadha lisanun walqalbu. Pia mtu hupimwa akili kwa vinyama vidogo viwili, cha mwanzo ulimi. Hapa kuna mshipa hapa. Huu mshipa ukilegea ukiwa una matatizo, cha kwanza mtu anakuwa na maneno mengi mno na anazungumza kile ambacho hakiko hapa. Hata Mtume asema yule mtu ambaye maneno yake ni machache, imetimia akili yake. Hata mwenda azimu huanza kuhesabiwa maarifa yake akiwa anapunguza kusema, lakini uenda azimu ukizidi utasikia hatujalala jana usiku, kasema usiku mzima kabisa. Kwa hiyo mtu ambaye ana maneno machache ni alama akili yake imetimia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekaa na masahaba, yeye alikuwa anacheka tu, haongei ongei sana. Ukiona unaongea sana, una matatizo makubwa sana. Tofauti na mwanamke. Mwanamke ambaye akili yake itakiwa isalimike, inatakiwa aongee sana. Wanasema kwa siku mwanaume limit yake yule anayeongea sana maneno yake ni 6,000, lakini mwanamke mpole maneno yake kwa siku ni 20,000. Kwa hiyo wanasema mwanamke ambaye hazungumzi sana ni mpungufu wa akili. Na tizama, mwanamke ambaye haongei sana, hata kibaiolojia hedhi zake zinaanza kuharibika na kadhalika. Kwa hiyo mwanamke, saikolojia inasema itakiwa aseme sana. Tena sikiliza sasa, na hata akisema ndani yake hakuna point, porojo, vurugu. Na wanaume kwa sababu hawajui saikolojia ya mwanamke hukerwa, hawapendi kusikiliza zile porojo zao. Lakini ulama anasema mwanaume bora ni yule anayetoa muda kusikiliza zile porojo za mke wake, na usipompa muda huo, wako wenzio watoto wa muda kumsikiliza zile porojo zake. Lazima aseme sana mwanamke. Usikubali mwanamke akawa mkimya, period zitayumba, uzazi utakosekana. Kwa hiyo tatizo la kwanza, naam, tabaan.
Shekhe Othmani, samahani kidogo ndugu, kidogo uturudie tena pale.
Haya, narudia tena,
Bismillah.
la ilaha illallah. Wanasema ni vizuri sana kabla hujaliendea jambo ukalijua. Bwana, usipomjua mwanamke utapata tabu sana. Naam, utapata shida sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Aya ziko mbili, kuna ayatun mar'iyatun wa ayatun maqru'atun. Kuna aya za kusoma, au billahi minashaitani rajim, hizo ndo maqru'atun, na kuna mar'iya za kuona. Ina maana ukiziona zile unashaini azmatillah, ule ukubwa wake Allah. Miongoni mwa aya za kuona ni kuumbwa wanawake au ni kuwepo viumbe wanawake. Lakini wanawake wale min anfusikum, wanatokamana na nyinyi. Hawa wanawake wametokamana na sisi, lakini pamoja wametokamana na sisi hawafanani kabisa na sisi hata kitu kimoja. Wanawake wametokamana na sisi, lakini wallahi ma baina samai wal ardh, hawafanani na sisi hata kitu kimoja. Na ukijifananisha na wao umekwisha kabisa. Ndio maana hata mtu ambaye anajifana, laana Allahu rajul yalbasa libsata almar'a, mtu akijifananiza na wao tu tayari anatoka katika rehema za Allah. Wao ni viumbe wengine tofauti kabisa, hawafanani na sisi. Miongoni mwa vitu ambavyo hawafanani na sisi, cha mwanzo kabisa, mwanaume ni mgumu kusamehe, saikolojia, lakini mwepesi kusahau. Mwanamke mwepesi kusamehe, ila mgumu sana kusahau, saikolojia. Kwa nini mwanaume mgumu kusamehe? Shahwa, matamanio yake, maji yake ya uzazi. Mtume asema abyadun mughalladhatun yakhruju min baini sulbi, maji yake ya uzazi yako mbali na kichwa, yanatoka mgongoni meupe. Mwanamke mwepesi lakini hasahau, maji yake ya uzazi asfaran wa khafifa, ya manjano, yapo karibu na moyo, kwa hiyo moyo lazima ukopi kwa haraka sana. Haya ni maumbile yake, huwa hasahau hata kwa bahati mbaya. Chengine, kuna kitu anakiita IQ, ukubwa wa akili. Mwanamke ana akili kubwa kuliko mwanaume, hivyo ndo Allah kamuumba. Akili yake ina power, ni kama betri volti 12, 12 voltage na 24 voltage. Kuna betri ya volti 24 mfano, na kuna ya volti 12. Sasa mwanaume akili yake kwa kweli ni ndogo, mwanamke akili yake ni kubwa, kwa sababu kitaalamu ana uwezo wa kufanya vitu vinne kwa wakati mmoja, na wakati mwanaume hawezi hata mawili kwa wakati mmoja. Mwanamke unaweza ukamkuta kwa wakati mmoja anapika ugali, lakini wakati ule ule anakoleza moto na miguu, wakati ule ule anamnyonyesha mtoto, alafu wakati ule ule anaongea na simu.
Wakati mwanaume hawezi hata kabisa. Kwa hiyo pia akili yao ni kubwa, ila kuna baadhi ya mambo yamekosa, ndio maana watu wanasema akili ya mwanaume iko hivi. Upande wa pili, katika saikolojia, maumbile ya mwanamke ni kusema sana. Mwanaume yeye hasemi sana, ana maneno 6,000 kwa siku, anasema huyu ni mwanaume chiriku. Sasa kuna tendo la ndoa linafanyika, lile tendo mtu akiwa hafanyi atakuja kuwa na maradhi ya kifafa maishani. Kwa hiyo akifanya, akitoa zile spams, akili yake inasafishika. Na wanasema ukiwachukua wanaume wawili, yule mtu ambaye ametoka kumtumia mke wake ndani ya muda, ndani ya wiki, na yule ambaye ana miezi 6 hakuwahi kufanya tendo kama hili, ukiwaweka kwenye kazi za kuedit ngumu ngumu kama hizi za malaptop, huyo aliotoka kwa mke wake akili yake ina do well, ina focus, inaona mbali kuliko yule ambaye hakufanya hili tendo. Na mwanamke naye akili yake lazima isafishwe. Sasa akili yake kusafishika mwanamke ni kuongea kupita kiasi. Kwa hiyo sasa wale wanawake wana magunia mengi, itakiwa watushushie. Sasa ile khulqia, utamkuta mtu asema mimi sitaki mwanamke anayeongea sana, kwa sababu unaweza ukarudi umechoka, anachoka kuhadithia kiingii kichwani. Mume wangu nilikuwa nimekaa nikaona gazeti linakuja kwenye mandazi yangu, hilo limenyanyuka juu likaenda chini kama limetumwa, na wewe umetoka safari umechoka kweli kweli. Saa nyingine anakusimulia hadithi ambayo ulimsimulia wewe, lakini wakati mwingine akili inarudi, huyu si ndio kanihadisia, wewe si ndio uliambia, mimi mwenyewe nishasahau, tuendelee. Usimwambie hayo tushasema sana. Sasa kwa bahati mbaya wanasema usipompa ule muda wa kuzungumza, cha kwanza anaweza akamchukia mtu from nowhere, akawa na chuki. Cha pili wanasema period yake inabadilika. Cha tatu unaweza ukaharibu akili yake na akapoteza hisia kabisa. Kwa hiyo ni kiumbe mwanamke. Kwa hiyo jambo la kwanza akili, na maradhi ya pili wanaita maradhi ya roho, maradhi ya kiroho, na maradhi ya tatu wanaita maradhi ya nafsi. Haya maradhi ya kiroho ni maradhi ya giza, na haya maradhi ya kiroho yanagawanyika makundi makuu matatu, na hapo munipe masikio kwa sababu Uislamu hauachi kitu kabisa. Uislamu unajua mambo mengi sana. Maradhi ya kiroho yanagawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza yanagawanyika sehemu ya hasad pamoja na aini. Sehemu ya pili yanagawanyika kwenye shahwaza, wizard, kwenye uchawi. Sehemu ya tatu yanagawanyika kupitia majini. Na hivi vitu vyote vikiusibu mwili utaharibika. Unwani yetu tofauti ya tiba ya asilia na uganga wa kienyeji. Ili tupapate, kwanza tuweke taayini ya vitu hivi, alafu tutajumuisha. Babwana, maradhi ya akili yakimpata mtu, ishu ni mwili, mwili hauwezi ukasalimika kabisa. Na maradhi ya kiroho yakimpata mtu, mwili hauwezi ukasalimika. Na maradhi ya mwisho ni haya ya kifamasia, tunaita maradhi ya nafsi, yakiupata mwili, mwili hauwezi ukasalimika. Sasa nipe sikio nikwambie kitu muhimu sana. Tukianza na maradhi ya hasad. Haya maradhi ya hasad watu wengi wanayasema sema, lakini hawayajui kwanza yakoje. Na watu wengi wallahi wanatembea na hasad, lakini vile tulivyomsoma Mtume Muhammad, mengi kutizama naweza nikakwambia we unayo hasad, kwa sababu Mtume alikuwa akiwatizama watu tu usoni, ambia we una aini ya jini au ya binadamu, we una hasad, we una kadha. Haya si mambo ya khurafat, yamethibiti mno ndani ya Qur'an na ndani ya hadithi. Itoshe tu, wa min sharri hasidin idha hasada. Maradhi ya hasad, sisi kama binadamu Mwenyezi Mungu ametujalia mashallah, tuna malaika wengi sana. Baadhi wanasema pengine jicho moja la mwanadamu linalindwa na malaika 70, na ingekuwa so hivyo mashetani wangekuwa shatupasua macho.
Kuna kitu waganga wa kienyeji wanasema nyota yako imezima. Hii ndio tofauti tiba za kiasili au za kidini na kienyeji. Uislamu unakataa, hakuna nyota kuzima, ila kidogo wamepatia, lakini lugha walioitumia sio. Hakuna nyota. Na hata Waislamu wameamini, shekhe, niangalizie nyota yangu. We nyota si ziko mbinguni? Kuna elimu ya nyota mbali, lakini binadamu hana nyota, ila labda tuseme anna lughatan tarkhusuna an nusnida alfi'l ala ghairi fi'lihi. Lugha inaweza ikakuruhusu kuegemezea kitu kwa ajili ya kuelekeza, lakini sio uhalisia. Katika malaika wengi tuliokuwa nao katika miili, wanasema kuna malaika wa asili, karina wako, malaikatu asilia. Huyu mshike vizuri sana. Huyu malaika Allah amemweka sekta moja, shekhe, kwa ajili ya riziki zako. Lan tamuta nafsun au nafsan hatta tastakmir rizqaha, hakuna roho ya mtu itakufa mpaka apate riziki yake. Na sisi hatutafuti riziki, isipokuwa sisi tunachukua riziki, isipokuwa riziki zetu. Si mmekuja Shauri Moyo kufanya kazi, zimeandikwa, moja ipo Kariakoo, nyingine iko Tabata, nyingine iko sehemu fulani. Kule Tabata kuna 2000, lakini Kariakoo kuna 300,000. Sasa huyu malaika kazi yake yeye ni kama dira yako. Kule unakokwenda kuna riziki kidogo, utapoteza muda na utapoteza pesa nyingine. Unakuta kama ilham anakubadilisha, nenda huku, nenda kule, huku usiende. Unakuta da, kama Mungu tu ndo Mungu mwenyewe. Nilivyoenda pale bwana, nimeteza gari, nimepewa hela ya maana kabisa, yani asubuhi na mapema nimepata. Mwingine kila anapokwenda anaenda kupata 500 tu. Ina maana sasa huyu malaika kazi yake ni direction yako. Sasa kuna mambo yakikupata wewe, huyu malaika anakaa pembeni, hafanyi kazi. Ndo huyu mtu tunasema amehusudika, amepatwa na hasad, malaika wa asili. Na wengi amewakuta maswahaba na kadhalika. Sasa basi, hasadi inakujaje kwanza? Na huyu malaika tutafanyaje? Na nitajuaje kama mimi nayo hasadi? Kitu cha kwanza kabisa, kuna vitu kama saba vinaleta hasadi. Kitu cha kwanza kabisa, jicho la mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-ainu haqqun, jicho ni kweli, na kungekuwa kuna kitu kina uwezo wa kutangulia kadari ya Allah ingekuwa ni jicho. Allah anamwambia Mtume, kwa elimu uliokuwa nayo hawa hawakuwezi, lakini la yuzlikunaka bi absarihim, kwa macho tu wanaweza akakutizama wakakudondosha kwa macho. Macho yana nguvu kubwa sana.